Be the greatest. Legacy, legacy. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Got to be the greatest. I wanna leave a legacy.
Sasa leo The Legend Show ipo kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Uwanja zimepigwa mechi nyingi sana na tunakukutanisha na mkongwe ambaye kwa wengine anaweza kawa ni baba yetu au ni kaka yetu, mjomba wetu. Huyu kafanya mambo makubwa sana akiwa na timu ya Sigara ilicheza hadi ligi kuu. Siku hizi haipo, maskini ya Mungu. Lakini pia amechezea Simba Sports Club akicheza nafasi ya beki wa pembeni, tunaita wamwaga maji siku hizi hawa. Siku hizi unakuta wale viungo wale mawinga wanaingia katikati, alafu mabeki wanaenda pembeni wanamwaga maji pale kati. Sasa huyu ni ndugu yetu anaitwa Aziz Nyoni Njalambaya, na leo hii ndio legend ambayo tunakukutanisha naye kupitia The Legend Show. Karibu sana kaka.
Asante sana, nashukuru sana.
Nashukuru tukikuona na afya njema. Kwa yule mtu ambaye amjui Aziz Nyoni Njalambaya, labda ndio kwanza anamuona leo hii, Aziz Nyoni ni nani?
Aziz Nyoni ni mtu wa kawaida tu, ni binadamu kama binadamu wengine, lakini alikuwa mchezaji mpira hapa nchini kama tunavyosema, ni mkongwe mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi naendelea na mambo ya michezo, ni kama mwalimu ya soka.
Sawa sawa.
Welcome to my
Historia inaonyesha umecheza timu mbili ambazo ni kubwa. Sigara, kwa watu ambao hawajui, Sigara ilikuwa ni timu kubwa. Tulikuwa tunazungumza kabla kuhusiana na hizi timu za mashirika, jinsi ambavyo miaka hiyo ilikuwa inanyanyua hata mpira wetu. Kabla Sigara, Aziz Nyoni alikuwa wapi? Lakini ilikuwaje kuwaje Aziz Nyoni akapata nafasi ya kucheza timu kama Simba? Tunajua sio rahisi.
Kama ulivyosema, kwa jina naitwa Aziz Nyoni Njalambaya, ni mchezaji wa zamani. Mimi soka nimeanza nikiwa toka niko shule, nikiwa Songea, kwa sababu mimi mzaliwa wa Songea, wazazi wangu wanatoka Songea, lakini mimi maskani yangu makubwa niko Dar es Salaam. Kwa hiyo nimetoka shule, baada ya kutoka shule nikaingia timu ya mtaani pale Ukonga Majumba Sita, Dar es Salaam hapo. Nimecheza kama kwa muda mfupi tu, ndio nilikuanzia soka langu. Baada ya kucheza kama mwaka mmoja hivi mtaani, mwaka uliofuata nikachukua na Pan Africa. Kwa hiyo Pan Africa nilichukua mimi toka mwaka 83 nikaingia Pan Africa. Nimecheza Pan Africa msimu mmoja tu mwaka 84, 85, 86 mimi nikachukua na timu ya Sigara. Kwa hiyo soka nilikuanzia hapo, maana Sigara waliniona nikiwa Pan Africa. Waliniona kwa sababu huyu jamaa anatufaa. Na Sigara wamepanda mwaka 86 ligi kuu. Kwa pale wakati ulikuwa ligi ya kwanza. Kwa hiyo nilipopanda tu wakachukua nafasi wakanibeba. Kwa hiyo Pan Africa mimi wakunifaidi. Wakunifaidi waliponichukua pale Sigara, basi pale nibidi niwaombe tu radhi wazee kwamba natafuta maslahi zaidi. Kwa hiyo nikaenda Sigara. Nimeenda 84 Sigara, nijiunga na Sigara, nimecheza Sigara kama miaka minne ligi kuu. Kwa hiyo nimecheza Sigara kama miaka minne na mpaka kuanzia mwaka 86 mpaka mwaka 90 nimecheza Sigara. Kwa hiyo mwaka 90 Simba ndio walivyoniona wakanichukua Simba Sport Club. Kwa hiyo hapo wakati Simba wananichukua niko Sigara, nimechagua kwenye timu ya taifa, Taifa Stars ya Tanzania. Kwa hiyo Simba walinipata kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Safi sana. Kwanza nimefurahi kwamba kumbe ulikuwa unaishi Majumba Sita.
Naam, Ukonga.
Sasa mimi nimeishi Karakata.
Okay, nyumbani.
Karakata ni majirani kabisa.
Sana sana sana.
Kingine kizuri nimeona jinsi ulivyocheza Pani. Pani nikiwacheki ulikuwa na uyanga uyanga, lakini baadaye umecheza Simba.
Naam.
Ene tutafika huko. Unakumbuka ulisajiliwa kwa kiasi gani wakati unaenda Simba?
Wakati huo ndio mpira sio kama sasa hivi. Sio wakati tulikuwa tunapewa posho. Lakini kwenye usajili wakati ukipewa 500,000 kwenye usajili kipindi hicho, basi ujue hela nyingi sana. Kwa hiyo Simba mimi walinichukua kiasi kidogo ambacho pesa ambayo kilinifaa mpaka hata kuchukua sehemu ya kuchukua kiwanja, hela yangu ilinitosha wakati huo mwaka 90. Ilikuwa hela nyingi sana.
Kiwanja.
Nikapata kiwanja changu nikatulia.
Safi sana.
Naam.
Safi. Nafurahi kwamba pia ulicheza timu ya taifa ya Tanzania.
Ni si kila mchezaji aliyecheza kwenye ligi kuu anapata nafasi hiyo, lakini kakangu Aziz Nyoni Njalambaya alipata nafasi hiyo. Unakumbuka kuna winga gani miaka hiyo ambapo ulikuwa mkikutana kwenye mechi alikuwa anakupa shida sana?
Nikwambia kwa kipindi hichi tunacheza si mpira, tulikuwa tunajua kwamba ukienda kucheza Tanga, unaenda kucheza Coast, basi lazima ufanye mazoezi kumzuia winga wako ambaye anayecheza, kwa sababu tulikuwa tunajuana. Ukienda Pamba kuna winga unasema kwamba nikifanya mazoezi yangu haya naenda kumkabili mtu. Kwa hiyo kipindi kile kwa Pamba alikuwa Bea Simba, alikuwa winga moja hatari sana.
Yeah.
Na Tanga alikuwa Razaki Yusuf Kareka, na alikuwa winga moja mzuri sana. Songea alikuwa Sikinde Mbunga, walikuwa wachezaji sana Celestine. Kwa hiyo walikuwa mawinga ambaye hatari, wasumbufu. Na Yanga kipindi kile alikuwa Abubakar Salum Showboy, nilimkuta yeye na mimi nilimzuia na alipata tabu sana kunipita mimi. Kwa hiyo hapo ndio wakaanza kumjua kwamba kumbe huyu beki anaitwa kweli Aziz Nyoni, kwa sababu nilikuwa sicheki na mtu uwanjani. Mimi nilikuwa nacheza mpira mpaka dakika za mwisho, siongee na mtu. Mpinzani wangu mimi nilikuwa simpi nafasi ya kuongea. Mimi nafanya kazi kwa kumzuia. Kwa hiyo watu walikuwa wanapata tabu sana jinsi gani ya kunipita.
Safi sana.
Naam.
Kwenye historia yako ya soka uliwahi kuonja ubingwa wowote?
Kwenye maisha yangu ya soka mimi sikuwahi ubingwa, niliwahi kuonja nikiwa Simba, klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati.
Ah,
Nilichukua Dar es Salaam pale mwaka 91, tuliwafunga Uganda.
okay.
Vile kina Musisi, tukapiga bao 3 pale kwa bila.
Yeah. Alikuwa anaitwa Majidi Musisi.
Tukachukua kombe pale, tukampelekea Ali Hassan Mwinyi Ikulu, alituita tukampa kombe na akatupatia bahasha kidogo cha kusema asante kwa furaha. Naam.
Kuna mtu ambaye anaweza kana anatutazama sasa hivi alafu anasikia tunaongea na Aziz Nyoni, lakini Simba miaka michache tu iliyopita walikuwa na Erasto Nyoni.
Naam.
Ni kwamba wote tu ni kwa sababu mnatokea Songea ama kuna undugu hapa kati?
Hapo kwa sababu sisi wote majina kina Nyoni watu wa Songea, na yeye katokea Songea na mimi nitokea Songea. Kwa hiyo ni ukoo ule wa kina Nyoni ni mkubwa sana. Naam.
Anyway, tuko na kaka yetu anaitwa Aziz Nyoni Njalambaya. Mimi napenda ile jina la mwisho Njala Mbaya. Naweza nikatafsiri kwamba njaa mbaya jamani. Na tuko kwenye kipindi cha The Legend, tumemfuata mkongo huyu ambaye amekipiga Pan Africa, amekipiga Sigara, amekipiga Simba, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania. Huyu kafanya mengi makubwa. Hii ni The Legend na tunadhaminiwa na Tanzanite Premium Vodka hii hapa ambayo inaruhusiwa kunywa wewe mwenye miaka 18 au zaidi, na kwa kweli kinywaji hiki ni natural kabisa, hakina vitu vya ziada. Sijui masukari amefanywa nini, hakina vitu hivyo vya ziada. Itafute leo hiyo wakati unatuangalia huku ukiwa unakunywa, basi mambo yote yanakuwa fresh. Inatengenezwa na Mat Super Brands Limited ambao wanapatikana mkoani Manyara. Sasa hivi kuna mabeki wengi sana wa pembeni. Ukiniambia nitaje hapa, naweza kuwataja kina Kibabage, naweza kuwataja kina Kevin Kijiri, Mohamed Hussein Shabalala, kuna Shomari Kapombe, wako wengi sana. Ni beki gani wa sasa hivi wa pembeni ambaye ukimwangalia unasema da, huyu ananikumbusha enzi zangu?
Mimi nasema mpira una tofauti yake. Zamani sisi na sasa hivi tofauti. Vijana wa sasa hivi kweli wanacheza mpira, lakini kuna kitu wanakikosa. Watu wa zamani kwa kweli nikikwambia hasa kwenye fullback, wakati unacheza fullback, kwa sababu nilikuwa mimi kama fullback tatu. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yanga pale, alikuwa anaitwa Kenneth Mkapa, alikuwa ni fullback tatu. Kuna mtu alikuwa anaitwa Samuel Ayubu Majimaji. Hao ukiona kweli wanacheza mpira ni mafullback. Kuna Tanga alikuwa anaitwa Makuruze. Yaani alikuwa ni mtu mmoja fullback matata sana. Kwa hiyo nasema sasa hivi kama vile wanaiga, lakini hawajafikia wale mafullback ambao tulikuwa tunacheza mpira zamani. Sasa hivi wanaiga tu kiasi kidogo, lakini zile nguvu kidogo wanaishiwa. Wana ujanja ujanja mwingi kuliko stamina ya mpira. Kwa hiyo zamani watu walikuwa wanacheza na stamina, dakika 120 mtu achoke, anapanda na kushuka. Lakini sasa hivi mtu dakika 60 tu unasema kisha sheki kisha choka kwa sababu ya mazoezi. Hawataki kufanya mazoezi ya nguvu, wanataka mpira wa starehe. Kwa hiyo ndio nasema formula ya sasa hivi ni tofauti na zamani. Lakini kwa sasa hivi kwenye fullback mimi nasema huyu Shabalala anajitahidi. Shabalala anajitahidi sana kucheza fullback tatu. Naona kidogo anakuja kama mafullback wa zamani wanacheza kama kina Masha nini, na yeye anakuja sasa hivi. Kwa hiyo Shabalala mimi nampa nafasi, anaonyesha kwa sababu toka ameingia Simba anaibeba Simba kwa uwezo wake na position yake mwenyewe anaitumia vizuri.
Safi sana. Shabalala, ni maua yako haya unapewa na mkongwe.
Mambo vipi? Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mchezaji wa zamani legendary Aziz Nyoni kwa kile ambacho Amekisema na kutambua uwezo wangu, lakini yeye kama mchezaji wa zamani, lakini pia yeye kama mtu ambaye alikuwa anacheza nafasi yangu ya beki wa kushoto kunitaja, na maana anatambua uwepo wangu, anatambua uwezo wangu. Kiukweli namshukuru sana, na kiukweli bado tunaendelea kujifunza, bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunayaendeleza yale mazuri ambayo wakubwa zetu wameyafanya, hasa kama yeye Aziz Nyoni. Kiukweli ni mchezaji ambaye sijawahi kumuona, sababu naamini anacheza ni kwa bado sijazaliwa au ni kwa mdogo sana, lakini kutambua kile ambacho nakifanya kiukweli kwangu mimi ni zaidi ya kufurahi, ni zaidi ya ushindi.
Sasa kingine ambacho nilikuwa najiuliza, tunaona wachezaji wa siku hizi wa soka wanapewa pesa nyingi sana kwenye usajili. Ni juzi tu tumesikia Kibu Dennis kapewa milioni 300. Wengine wanapata na matangazo kama Shabalala umemtaja hapa, ni balozi wa benki moja na kampuni moja ya simu. Wanaingiza pesa nyingi na maisha yao kiukweli yamebadilika sana. Enzi zako za soka, soka lilikuingizia nini?
Mimi sio enzi zetu kwa soka, sisi tulikuwa tunacheza sana umaarufu. Umaarufu na kujulikana na watu, na kweli katika maisha tulikuwa tunatumia umaarufu, lakini kuna njia ambazo zinapita katika soka unapata nafuu katika maisha yako, kwa sababu unajua na watu wengi wanakupa dili nzuri, wengine wanakupa kazi. Kwa hiyo sisi zamani ilikuwa ukicheza mpira lazima upate kazi, kwa sababu kazi ndio ilikuwa muhimu zaidi kuliko sasa hivi. Sasa hivi watu wanacheza mpira wanapata hela, hata kazi wasipate, lakini hela ile wanaifanyia biashara, kwa sababu wanaingiza hela nyingi sana. Lakini zamani ilikuwa unacheza mpira kwa kutafuta ajira, kusudi uingie kwenye ajira, na huku unacheza mpira kama starehe na kama furaha kwa watu wengine.
Sawa sawa.
Na
Soka la sasa hivi la Tanzania unalionaje?
mimi nasema soka la sasa hivi la Tanzania linaenda vizuri, linakuja vizuri toka kipindi cha miaka mitano ile hapa nyuma, naona soka linaanza kutengenezwa vizuri, kwa sababu maslahi yapo, wachezaji wanaambiwa wacheze mpira na makocha wa nje wanakuja. Zamani si makocha wa nje walikuwa wachache sana, na TV hizi television ilikuwa hamna, lakini sasa hivi wanapata television, wanaangalia soka la nje na jinsi gani mchezaji mwenzake anavyocheza, na yeye kama ana akili ya kuiga anaona kwamba hapo kumbe nakosea, naweza nikacheza namna gani. Kwa hiyo sasa hivi soka lao linaenda juu kwa sababu lina mambo mengi ambayo yanaonyesha wazi. Na
Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana upande wa marefari. Yani Tanzania licha kucheza mpira mzuri sasa hivi tunaenda, lakini kila mechi unayoenda lazima usikie lawama lawama nyingi kwa marefari. Tunaona hata mashindano makubwa kama kombe la dunia au AFCON huwezi kuona marefari wetu wamepata nafasi kuchezesha kule. Enzi zenu mnacheza soka, lawama kwa marefari zilikuwa ni kama bado ni kama hizi hizi.
enzi zetu sisi tulikuwa tunacheza soka ilikuwa hivi hivi lawama kwa marefari, lakini zaidi wachezaji zamani walikuwa hawapendi sana kuingia kwa marefari, walikuwa wanatumia sana uwezo wao kucheza mpira. Kwa hiyo refari tulikuwa tunamweka pembeni, sisi tunafanya kazi yetu. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi lawama nyingi kwa marefari kwa sababu ziko wazi, zinaonyesha wazi kwamba huyu mtu kweli kakosea. Unaona kabisa kwenye TV amekosea. Kwa hiyo lawama zinawapa nafasi kubwa sana kuonekana wamekosea. Na kweli zamani walikuwa marefari walikuwa majasiri, tofauti na sasa hivi. Zamani walikuwa majasiri, wanachezesha mpira, anakuambia cheza mpira usilete kelele. Na sisi tulikuwa tunacheza mpira, hatusikii kelele na marefari. Lakini sasa hivi uwazi huko, kwa hiyo kelele za marefari zinakuwa nyingi mno. Na kweli wanakosea. Lakini ndio si binadamu, anapokosea wewe refari na wewe mchezaji unaweza kukosea vile vile. Kwa hiyo lazima tujenge historia hiyo kwamba mpira ni kitu cha makosa. Hakuna mtu ambaye hakosei.
Sawa sawa.
Na
Tukibaki hapo hapo, leo hii kwa mfano kaka yetu Aziz Nyoni Njalambaya kateuliwa kuwa rais wa TFF au kachaguliwa kwenye uchaguzi kuwa rais wa TFF. Unadhani kuna kitu gani ambacho wewe unakiona kiko sawa kwenye soka letu ungetamani sana kwenda kukirekebisha?
Mimi kwa mtazamo wangu TFF hawako vibaya, sheria zao zinaenda vizuri, lakini bado kuna huruma fulani hivi ambayo labda mimi nasema labda unajua nchi yetu inatawaliwa Simba na Yanga hasa. Sasa pale pale katika uongozi kuna Simba na Yanga. Sasa kosa akifanya Simba au Yanga kidogo kuna tofauti. Kuna watu wanabezi sheria fulani au hawaingii katika hasa ile sheria, kwa sababu haki inatakiwa mtu akifanya makosa wala usimlete usilaze damu. Kama mchezaji afungiwe, kama kiongozi afungiwe. Lakini sasa kuna vitu ambavyo wanavifanya kidogo kama vile huruma. Sasa hii huruma Inatusababisha tunakosea. Ndio maana hata kwenye usajili kuna mchezaji anasajili zaidi ya vilabu viwili kwa sababu anajua nitatetewa na viongozi, kwa sababu kuna mwingine Yanga pale, kwa hiyo nitatetewa. Kwa hiyo hiyo kosa inatakiwa TFF walifanyia kazi sana, huruma kwenye mpira waondoe.
Kwenye maisha yangu ya kufuatilia soka nimeona mzee Abdalla Kibadeni kama mastriker hao sasa. Nimemwona Gebo Peter, nimemwona Damian Kimti, nimemwona Fumo Felician, nimemwona Monjaliseki, kuna nani alikuwa anaitwa nani, Gabriel, Emmanuel Gabriel, kina Malota Soma, Edward Chumila, watu ambao kweli walikuwa ni mastriker wanafumania nyavu.
Na Emmanuel Gabriel, kina Malota Soma, Samuel Mogera.
Ni kwamba sasa hivi Tanzania tunakosa nini kwenye kupata wale washambuliaji halisia? Maana ukiona hata timu yetu ya taifa kote kunaweza kukaa kuzuri, lakini wale mastriker kufunga magoli unakuwa kama hatuna sasa hivi. Nadhani tatizo letu.
Tatizo ni kama nikwambia, vijana sasa hivi wameingia sana kwenye taaluma ya kucheza mpira kuliko yani ile useriousness hawana, kwa sababu zile nguvu zinawaishia. Striker zamani ukisema kwamba ukisikia kwamba kuna striker anaitwa Samuel Mogera au anaitwa Madaraka Suleiman, unaona kabisa kwamba akichukua mpira unajua anatafuta kitu gani. One against one, yeye hawezi kurudi nyuma, anatafuta goli. Lakini mastriker sasa hivi one against one anashindwa jinsi ya kupita, anaamua kurudi pasi nyuma, wakati ana uwezo kumbiti yule striker, yani yule beki. Kwa hiyo zile nguvu kidogo ndio zinawashinda kuliko mastriker wa zamani. Wachezaji wa zamani walikuwa na majasiri, walikuwa na uwezo wa kufanya kitu binafsi. Sasa hivi uwezo binafsi mchezaji zaidi kwenye kufundishwa kucheza mpira hivi, lakini uwezo binafsi hauonyeshi, anashindwa. Kwa hiyo hii kitu wanakikosa kikubwa sana kwa wachezaji wa zamani, uwezo binafsi wa sasa hivi wanashindwa kama wachezaji wa zamani. Naam.
Yo, bado tupo kwenye The Legend Show ambayo inapatikana kwenye YouTube channel ya Bongo Records. Mwambie na rafiki yako asisahau kusubscribe kwa sababu tunakuwa tunakukutanisha na watu wengi sana, na usikae mbali sana na mimi kwa sababu nina kitu kizito, kitu kizuri kabisa. Ni Tanzanite Premium Vodka kutoka Mart Super Brands Limited inayopatikana Manyara. Hii inaruhusiwa kunywa kwako wewe mwenye miaka 18 au zaidi, lakini pia imethibitishwa na shirika la viwango TBS kwamba hii ni salama salmini mtu yote kuinywa.
Welcome to my
Aziz Nyoni, ni kweli kwamba wanasoka wa zamani hamkufanikiwa kupata pesa, ila mlichokuwa mnakipata ni marafiki, pombe na wanawake.
Hapana.
Hakuna beki bora wa pembeni ambaye amewahi kutokea nchi hii kuliko beki wa Yanga wa zamani Kenneth Mkapa.
Hapana.
Ni kweli kwamba Arusha sio mkoa wa soka, ni mkoa wa riadha.
Hapana.
Ligi kuu ya Tanzania inabebwa na wachezaji wa kigeni.
Ndio.
AFCON ya mwaka 2027 bingwa atatokea kwa waandaaji, yani Afrika Mashariki.
Hapana.
AFCON itaiongezea thamani jiji la Arusha.
Ndio.
Welcome to my
Nakupa maua yako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia ambao unaendelea kutumia kinywaji pendwa kabisa cha Tanzanite Premium Vodka. Kuna wale ambao wanywaji kama mimi huwa wanaenda kuangalia asilimia za kilevi. Hii bwana ina asilimia 40. Si kali sana. Itafute leo utanishukuru baadaye. So tunaenda kwenye flowers. Ni mtu gani yoyote kwenye nchi yetu, awe hai au awe ametangulia mbele ya haki, ambao wewe unatamani kumpa maua yake?
Mimi nasema kwa sisi binadamu lazima kuna kitu unakuwa nacho hata kwenye familia. Ukiwa na nguzo kubwa kwenye familia, kila mtu ukitoka atakwambia bwana, huyu mtu alikuwa amejenga familia vizuri. Mimi nasema kwa nchi hii lazima nimpe maua yake kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele za haki ni John Pombe Magufuli. Ametuletea msimamo mzuri sana Tanzania, kiasi kwamba kila mtu hata mpaka nchi za nje wanajua Tanzania kwa sababu na msimamo wake, kwa sababu amebadilisha mambo mengi sana wakati akiwa hai na kwenye uongozi wake. Kwa hiyo Magufuli mimi nampa maua yake kwa sababu amejenga hata kwenye soka, atuletea uongozi mmoja ambaye kiasi kwamba mpaka mambo mengine madogo madogo kwenye soka alikuwa yamefutika kwa sababu ya uongozi wake Magufuli. Kwa hiyo hata nchi kidogo mabadiliko yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo mimi nampa maua yake John Pombe Magufuli.
Maua yamekwenda kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wetu wa tano wa Tanzania. Tunaendelea kumkumbuka kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya kwenye kila sekta Na kakaangu hapa Aziz Nyoni Njalambaya, yeye ameamua kumimina flowers kwa mzee wetu wa Chato pale, hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Welcome to my
Neno lako la mwisho kama ni ushauri au chochote, neno lako la mwisho kwa Watanzania ni lipi?
Amesema Watanzania tuwe wavumilivu kidogo, tuwe wavumilivu, alafu tusiwe na jazba. Unajua kwenye mambo ya soka hata mwana soka au mpenzi wa soka, tukishakuwa wavumilivu tutafika mbali sana, kwa sababu mpira unatakiwa uvumilivu sana, kuanzia wachezaji mpaka uongozi, kwa sababu mpira kila mtu anaangalia njia zake. Kuna kiongozi ana maslahi yake, kuna mpenzi anaangalia maslahi yake. Kuangalia msimamo wa soka ule unakuwa mgumu sana. Kwa hiyo tukiweka msimamo na uvumilivu, soka letu litaenda mbele sana, na hata katika nchi, urais, si waziri, si makamu, uongozi wako ukiwa thabiti na nchi itaenda sawa sawa.
Ilikuwa ni poa sana kuwa na wewe brother wangu Aziz Nyoni Njalambaya.
Asante sana, na mimi
Taifa bado linakukumbuka kwa yale mazuri ambayo uliyafanya na unaendelea kuyafanya.
nashukuru sana. Mimi nashukuru sana kwa nyinyi waandishi wa habari kutukumbuka sisi watu wa zamani na kutoa maelekezo yetu ya jinsi gani ya mpira unavyotakiwa kwenda na jinsi gani tulikuwa tunacheza sisi mpira na tunakoelekea.
Asante sana. Lakini shukrani pia wewe ambaye umechukua muda wako kusubscribe Bongo Records YouTube channel, lakini pia kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali tunavyokuwekea hapa. Shukrani pia kwa Mat Super Brand Limited kupitia kinywaji cha Tanzanite Premium Vodka ambao wao wanatuwezesha kuja kukutana na wakongwe kama hawa na kupiga nao stori nyingi sana za zamani. Mimi naitwa Anselm Trefoni Ngaiza, Sogidogianta the Entertainer. Tukutane tena wakati ujao. Salute.
Welcome to my
World.